Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona Juma Lokole hili swala hakuweza kuliachia kati, naye ameweza kuliingilia kati kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Akasema ya kwamba mimi mwenyewe namuunga mkono Kajala Masanja kwa hii dharau ambayo amekuwa akionyeshwa. Mimi kama ndugu yake kiumeni nashindwa kuweza kuelewa hii ni tamasha la kuzalilisha watu ama ni maigizo, maana nashindwa kuelewa, maana inafika kipindi watu wanaulizwa maswali ambayo hayahitajiki kuweza kuulizwa katika eneo husika, na watu wanaendelea kuweza kusikiliza upuzi na upumbavu ambao wanaofanya Irene Uwoya. Kiukweli mimi kama ndugu wa karibu wa ndugu yangu Irene Uwoya, Kajala Masanja, siwezi kukubaliana na hiki kuweza kuona ndugu yangu anadharauliwa wakati mimi niko hapa. Hivyo nitapambana kuweza kuwafanya watu wengine waweze kufurahia na kuenjoy zaidi katika hili. Nimeshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Ifike kipindi kila mtu aweze kutambua nafasi yake, kwani kuna wengi ambao wamekuwa wakiongea vingi kwenye hili, ila mimi kama mimi nitapambana kuweza kuwafanya watu wengine waweze kuamini kile ambacho kinachoendelea sio cha kweli, maana kuna mengi ambayo yapo na kila mtu anatamani sana kuweza kujua hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Hivyo tunaamini kwa hiki kilichoweza kutokea, Kajala Masanja atakuja kujieleza zaidi, kwa sababu tunaona kuna watu wanatumia nguvu kubwa kuweza kuaminisha watu ujinga, na tunajua siri zao zote ambazo zinazoendelea sasa hivi ya kwamba wanamtaka Harmonize, hivyo wanatumia nguvu kubwa, yani in short wameungana kuweza kutaka kumdhalilisha bibie Kajala Masanja. Bwana, hii issue ni ngumu na hii issue ni kali zaidi, na usipokuwa makini tutajikuta tunapata mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Mimi naomba nikukumbusha kwamba kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia, maana yajayo yanafurahisha. Endelea kustay tuned ili uweze kuenjoy zaidi na vitu ambavyo vitakavyoweza kuwekwa hapa.